Shina.
Rais amekasirika.
Maoba kaliano.
Ah, makhuba khaliano, makhuba manyeshi.
Sema kimeumana.
Do we have manyeshi?
Kimanyishe, manyeshi ni mengi, ni mengi, mambo Yeah?
Manyeshi ipo, sio? Kimeumana. Ah, kimeumana.
Lakini kiliumana ama ndio kimeumana?
Rais amekasirika. Nafikiria kwa muda mrefu amekuwa akishikilia ndani ya moyo wake, then umefika mwisho ameamua, kama mbaya mbaya.
Wapi?
Ah, nimechoka.
Rais alikasirika zamani.
Lakini
Si sahi. Wakati alipatia Matiang'i kazi ya DP, si ndio alikuwa amekasirika? Kwani amekasirika sahi? Siku ile Matiang'i alipewa kazi ya DP. Wewe unaona hata akishughulika kuita DP kwa mikutano ya cabinet. Si ati rais amekasirika sahi. Hii tu ni chini ya mawota machini ya maji. Ationdoka sahi mai. Ruto si alitoka.
Rais amesema, ameweka wazi sasa kwa mara ya kwanza ametamka kwa mdomo wake, kwa kinywa chake, ametamka mwenyewe akasema hawezi ukawa mguu mmoja upo ndani ya serikali, mguu mwingine upo nje.
Sasa kwamba
Wewe upo ndani ya serikali na mguu mmoja, lako ni kukosoa serikali. Toka ukosoe ukiwa nje, unakosoaje nyumba ambayo pia wewe unaiongoza?
Mimi nafikiri DP yuko tu pale juu, alichaguliwa kikatiba na kuna mshahara na privileges za DP. Otherwise kuna job DP hufanya kweli kwa hii serikali?
That's exactly what I wanted to ask.
Kuna kazi DP anafanya kwa hii serikali kweli?
Hilo ndio swali nilikuwa nauliza. Ah, si kuna zile agenda 4. Wajua wakati wanachaguliwa kama ile package, eh? Moja kati ya vitu vingi ambavyo walikuwa wasukume ni agenda 4.
Yes.
DP hajasaidia kusukuma agenda 4.
Immediately vitu vilichange. Vitu zilichange.
Agenda 4 imefikia wapi?
Wakati tu, mara nyingi umesikia interview na DP anasema kazi yangu rais ndio huamua nani atafanya nini. Wakati alichukua kazi yangu akapewa watu wengine, nikasema sawa. Wakati wa handshake iliingia wakaconcentrate na BBI. Agenda 4 ikaanza kuumia TV ile mipango yao walikuwa nayo. Akasema sisi tulikuwa tunafanya kazi poa, lakini vile handshake ilikuja mimi ikabaki nimepigwa teke.
Na wacha niulize.
Si usema hivyo DP, usema msikia mara mingi akisema.
Mara nyingi amezungumza hilo. Na wacha nikuulize. Kwani unataka kuniambia it is so bad yenye Rais Uhuru Kenyatta hawezi akampigia naibu wake William Ruto wakaketi wakaongea? Lazima aje mpaka kwenye vyombo vya habari ndo amsute hivyo hadharani. Hawawezi wakaketi pamoja wakazungumza, hata amwambie tu kwamba naona unanichomea, unaniharibia, wewe toka. Lazima aiweke kwenye vyombo vya habari.
Unajua jana alikuwa anajibu maswali ya kina Gachuri. Lakini Burebure angeongea. If you noticed, president alikuwa sha ignore DP, akaamua wewe uliamua unaenda ku campaign for 2022. Sawa tu bro. Lakini vile aliuliza na kina Gachuri ikabidi ajibu. Kuna mambo mengine unakuwa tu umenyamaza. Lakini ukiuliza unajibu. Sio hata alikuwa ni kama hataki kujibu kusema. Hivyo.
Alisema hilo neno kwanza step aside alikutoka vizuri. Ati hivyo ni
Step aside. Hivyo.
hilo la step aside hilo kirudiwe.
Alitoki vizuri. Hataki kwa sababu hataki tumquote.
Tunataka kirudiwo. Kirudi aiseme vizuri rais kirudiwo.
Aseme vizuri. Melody wewe mchochezi.
No, hiyo step aside haikutoka vizuri.
Wewe mchochezi.
Alisema unajua kama na akaongeza kitu kingine.
Wewe tunawaona sana.
Ah, no, haikutoka vizuri. Ah, haikutoka vizuri.
Wewe ukusikia?
Irudio. Irudio. Irudio ama kirudiwo.
Kwa hiyo tumemisquote kama hakumalizia hiyo word.
Inasikika lakini haisikiki vizuri. Haisikiki kama step aside. Inasikika kama step aside.
Ah, wewe.
Na kitu.